Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni. Kwanza namshukuru Mama Gertrude Rwakatare kwa kunipa nafasi kuwepo mara hapa. Kwa jina naitwa Peter Makere Gachuma, nimeokoka na mpenda Yesu. Cha kwanza mama, naomba huo mchango wa 300,000 na mimi uniandike hapo, nitatoa baada ya miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyeji wa Mwanza. Ni wangapi wenyeji wa Mwanza wanaojua Mwanza hapa? Okay. Mimi ni mdogo wake na Gachuma ambayo mnamjua Gachuma. Okay. Lakini pamoja na yote mimi nilikuwa nafanya kazi pale, lakini baada ya muda tulikwazana kidogo, akawa amenifukuza. Sasa baada ya kunifukuza nikakaa kama miaka miwili. Nilikaa namfuata mara kwa mara, bwana sasa nisamehe, sawa nimekukosea. Ananiambia bwana subiri subiri. Sasa nikaona sasa hii subiri subiri mpaka lini? Na mimi mwanaume atakaye nifanye kazi. Sisi kama wanawake tunakaa tunategemea watu. Basi siku moja nikasikia kwamba kuna rafiki yake ambaye yuko Dar es Salaam hapa, wameshibana sana. Basi na mimi nilikuwa sina hata nauli ya kuja Dar es Salaam, wala Dar es Salaam sipajui. Nikapanda lori kwa sababu mimi ni pale nilikuwa na watu wengi watu tunajuana nao, nikapanda lori mpaka Dar es Salaam, sipajui. Nikafika hapa, kuna binamu yangu hapa, nikafikia pale. Nikapeleleza nikajua yule rafiki yake anapokaa. Nikaenda nikamfuata, nikamueleza bwana, mimi nimekosana na ndugu yangu hivi na hivi na hivi. Sasa naomba akija utupatanishe. Akasema sawa, sasa ameenda China, Jumamosi atarudi, mimi nienda siku ya Alhamisi. Basi kwa siku ya Jumamosi akarudi akaniambia sasa wewe uje Jumatatu mimi niongee naye siku ya Jumapili. Basi mimi siku ya Jumatatu nikaenda. Akaniambia bwana, nimeongea naye lakini bwana amekataa. Nikasema sasa kama amekataa na wewe ni tajiri, natakiwa nipe kazi. Akasema bwana amenikataza kwa sababu mimi ni rafiki yake na yeye amekataa usifanye naye kazi, sasa na mimi siwezi kufanya na wewe kazi. Basi nikarudi kwa ndugu yangu anakaa maeneo ya Mikocheni B hapo. Nikaja nikamueleza, akasema bwana wewe tulia, hata hapa Dar es Salaam kazi zipo, utapata kazi. Basi kwa akili za kibinadamu umekataliwa na ndugu yako alafu rafiki yake naye amekukataa, kwa kweli sikujisikia vizuri. Basi nikawa nakuja ibadani hapa kipindi cha Shiro. Nikahudhuria ibada zote zikaisha. Sasa wakati mwingine roho ikawa inanituma kwamba nije nionane na mama, kwa sababu mama ni mtu ambaye atakuwa anajuana naye, angalau na yeye aende akaniombee, kwa sababu yeye ni ndugu yangu hata kama nimemkosea. Lakini wakati mwingine roho nyingine inasema bwana acha. Sababu yeye ni mwanadamu, hata sawa mama akikuombea akakubali ukarudi, hautafanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo nikaendelea kuumia hivi hivi, nazidi kuja naomba hapa, nakuja naomba. Namshukuru yule mama ambaye ni mhudumu hapa katikati hapa. Alikuwa akinisaidia sana, nitia moyo. Maana mimi nilikuwa saa 1 kamili nimeshafika hapa. Basi nilikuwa nakuja nakaa viti vya nyuma, ananiambia kaa kuanzia hapa hivi. Basi sasa tumeenda siku moja, kuna kampuni moja iko maeneo ya airport inaitwa Prime Fuel. Wakatoa matangazo wanataka wafanyakazi. Basi na mimi nikatuma maombi. Kipindi hicho mimi sijui hata kutuma maombi ya kazi, kwa sababu mimi nimezaliwa nikakuta kazi zipo, nikaenda kufanya kazi. Sasa baada ya kufukuzwa sijui hata kuandika barua ya maombi ya kazi. Basi hiyo kampuni ikatoa matangazo ya kazi pale. Nikamfuata yule binamu yangu, bwana, kuna kampuni imetoa matangazo ya kazi, wanataka wafanyakazi. Basi tukaandika vile vigezo vilikuwa navitaka, nilikuwa navyo, tukaandika. Baada kwa tumeandika na mimi nikatuma. Nilivyotuma kwa kweli Mungu sio mwaminifu, na mimi nikapata kibali nikaitwa pale.
Mungu ni mwaminifu.
Nilivyoitwa tukaenda tukawa tunafanya interview. Kitu kingine ambacho namshukuru Mungu, wakati tunafanya interview nilijuana na pastor huyu hapa. Huyu ndio yeye. Sasa kila siku ninapoenda kwenye interview asubuhi kabla sijaingia, kwa sababu tulikuwa na wenzangu tulikuwa tunapeana shift. Ninakaa pembeni nampigia simu, tunafanya maombi na mimi naingia kwenye interview. Tumefanya hivyo, tumefanya interview zaidi ya mara 5. Baada ya hapo, siku ambayo nimepata taarifa kwamba nimeshinda ni siku ile kuna mama mmoja alikuwa na birthday yake hapa siku ya Ijumaa. Tukiwa kwenye maombi hapa na mimi nikatumiwa taarifa kwamba bwana Hongera, umefanikiwa kuingia katika kampuni ya Prime Fuels. Sasa
Interview success.
siku hiyo nilikuwa sina hata 100. Na simu yangu haina hata salio. Sasa nikasema sasa hii furaha ambayo ninayo kwanza sijui niende nyumbani, sijui niende wapi. Nataka nimpigie hata mke wangu simu, kiangalia salio sina. Pastor hiyo uliyemsema mara ya kwanza ni nani? Asenga. Akaniambia bwana, sasa kwa vile Mungu ameshatimiza hayo, wewe hutakiwi kuhangaika, wewe kaa hapa mshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetenda. Hayo mambo mengine ukishatoka hapa Mungu atafanya. Yaani nilikuwa nasali kama nimesimama, yaani nataka muda uishe niende nyumbani, nitafuta nimuone binamu yangu anipe hela niweke salio, nimpigie hata mke wangu nimwambie. Hapo kipindi hicho nimetoka kule nyumbani nilikuwa na gari mbili, nilikuwa na daradara, nilikuwa na gari ndogo pia. Lakini vile vitu vyote shetani aliviseta vyote vikaisha. Daradara nilibaki nimeipaki, ile gari ndogo bado kwa nimetoka pale, nilimwachia mwanamke. Na yeye baada kuona hali imekuwa ngumu akauza, akawa anatumia, akauza na kiwanja kimoja. Lakini namshukuru Mungu kwa vile nimeshauri kwenye kazi. Sasa hivi nilikuwa na nyumba yangu najenga, nimeshaizungushia fence sasa hivi na Mungu ameniinua. Kipindi niko kwa kaka yangu,
Amen, amen.
nilikuwa nikienda safari ya mbali, labda nimeenda Musoma, nimeenda labda Tabora. Lakini sasa baada ya kupata kazi hapa mwezi wa 4, safari ya kwanza walinituma Geita. Sasa kila tulipokutana na wale tulikuwa tunafanya nao kazi pamoja, wakawa wanasema hivi huyu ndio yule ambaye tulikuwa naye au sio yeye? Nikasema ndio mimi. Sasa nikawa ninashuka naenda mpaka nawasalimia. Baada ya kurudi mwezi wa 5 nikatuma kwenda Malawi.
Ehe.
Nikarudi tena nikaenda Lubumbashi Kongo.
Jamani, milango inafunguka. Pigie Bwana makofi. Yeah.
Nimerudi tena nimeenda Lusaka Zambia.
Ehe.
Na sasa hivi baada ya kuwa nimerudi kutoka Zambia hii trip ya mwisho, kampuni, mimi ni dereva, kampuni ilikuwa imeleta gari mpya 10.
Ndio.
Baada ya kufika na mimi nikaambia bwana, paki gari yako hiyo, utachukua gari kati ya gari ambazo zimekuja hapa.
Gari mpya.
Gari mpya.
Yeah, pigie Bwana makofi.
Kuonyesha mamuione kwa sababu nilipotoka
Yaani anamuonyesha askofu hiyo gari mpya ambayo sasa amepewa.
hii hapa mama.
Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi. Mambo ni dabo dabo. Jamani, mambo ni dabo dabo. Ninaona Scania mpya kabisa namba D. Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hili nataka hiyo 300,000 hiyo nitoe ndani ya miezi miwili. Amina. Asante. Na hapa nimeleta sadaka ya shukurani nikabidhi mbele ya mama hapa. Na pia kuna mgeni mwingine hapa, mchungaji, na yeye ni wa kule nyumbani Mwanza. Na yeye jana alikuja maeneo haya, nikaenda kumpokea stendi. Akaniambia bwana, nataka kwenda Mlima wa Moto. Nikamwambia bwana, mimi nina siku sijaenda kanisani kwa sababu ya safari za hapa na pale, lakini kesho asubuhi lazima twende. Na yeye atajitambulisha. Asanteni.
Haleluya! Bwana alisema nitakuwa nawe hadi ukamilifu wa dahari, sintakuacha.